Ya Ni Boost bado inaendelea na hii ipo ndani ya Superwoman. Kama kawaida tumesema tutawafikia wanawake wote ambao wana changamoto kupitia kazi zao ama biashara zao ambazo wamezifanya. Tayari tumetoa mitaji ama kuongezea mitaji, lakini pia leo tuko na zawadi ambazo tunawapatia wanawake ambao tunaona kupitia biashara ambayo ameianzisha anahitaji kabusti kidogo kwa kufika sehemu fulani. Kwa hiyo hapa nilipo, nipo Manzese kwa Bakhresa, nipo hapa kuna mama ambaye ana biashara yake kama unavyoiona, anauza zake chapati, chakula, juisi, vinywaji mbalimbali. Tupo hapa tunataka kujua yeye katika changamoto yake, tukimpatia hizi tulicho nacho tutakuwa tumembusti. Mama, salamu alaykum.
Waalaikum salam, vipi hali zako?
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hawa Abbas Shabani. Mimi najishughulisha na biashara ndogo ndogo kama hivi mama lishe, na ni kefu yangu mwenyewe. Umeona, hiyo ndo biashara yangu, miaka nenda miaka rudi.
Hapa kwenye kefu yako watu wanapata nini na nini?
Hapa tuna chakula, tuna chai, tuna juisi, tuna soda. Umeona, na hata pia tunapokea oda ya vitu vingine. Kimfano ukiwa unataka chakula tunapikisha. Umeona eh? Unataka juisi kutengenezewa pia nakuja kukutengenezea na vinywaji vingine na kadhalika. Nilikuwa nakaa Kariakoo, kwa nafanya biashara zangu Kariakoo, mtaa Kongo na Twiga. Baada ya kutoka kule ndo tukaja tukahamia hapa, ndo biashara yangu nipo mpaka sasa.
Changamoto gani ambazo ulivyoanza hii biashara ulikuwa unakumbana nazo?
Biashara hii changamoto ni nyingi. Umeona, kwanza vifaa umeona vilikuwa vidogo, mitaji, wateja, sometimes nakutana na ukorofi wa wateja, muda mwingine bidhaa ziko juu, wateja tunashindwa kuelewana nao bei, tukiwapandishia wanalalamika bei ziko juu, lakini tunaenda nao hivyo hivyo. Na changamoto nilokuwa nayo, nina changamoto ya jiko la gesi. Jiko la gesi nilokuwa nalo ni dogo, kwa hiyo kama nitapata jiko jingine then itanisaidia.
Kama ambavyo tumesikia umesema una changamoto ya jiko la gesi. Sisi hapa tulipo tuko kwenye kampeni ya Ni Boost ambayo Superwoman kuelekea ile tarehe 8 pale siku ya mwanamke duniani. Tutakutana Mlimani City, wanawake wote kusherehekea kwa pamoja. Lakini tukasema katika kipindi hichi ambacho tunaelekea huko, basi tuwatembelee wamama ambao watakuwa na mahitaji mbalimbali. Kama ulivyosema una changamoto ya jiko mama, nikwambie Ni Boost ya Superwoman itakufanyia changamoto yako ikubusti kutoka hapo ulipo.
Shukrani sana. Nafurahi sana kwa zawadi hii. Mungu awabariki na tubariki kina mama na siku yetu ya kina mama duniani. Shukrani sana, nawapenda sana. Mimi ni Superwoman. Superwoman, tujitokeze kuhesabiwa.